Naam marafiki, najihisi mwenye furaha tele, hasa kwa wewe rafiki kuweza kurudi na kusikiliza simulizi hii pendwa ya Mateso. Kwa furaha iliyo kubwa, ninapenda kusema kuwa hii ndiyo sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Mateso. Nikushukuru wewe sana kwa kuweza kuwa nami kutokea sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya 8 ya mwisho. Natambua tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza mengi kutokea sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7. Naomba tumalize na sehemu hii ya 8. Naamini tutaenda kupata ufumbuzi mpya juu ya kuachana na mateso katika maisha yetu. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu sana rafiki. Sehemu hii ya 8 tunaenda kuzungumzia hili: ni kivipi tunaweza kuishi bila kuwa na fikra hasi? Naam rafiki, ni kivipi unaweza kuishi bila ya kuwa na fikra hasi? Labda rafiki, tuanze kwa kujiuliza swali hili. Je, ni mawazo yapi huwa yanakuja kichwani kwako pindi unapofanya kazi yako unayoipenda sana? Je, ni mawazo yapi yanayokuja kichwani mwako pindi unapofanya kazi nzuri na unayoipenda? Hebu rafiki, tafakari ndani ya sekunde 15. Jaribu kutafakari. Je, ukiwa unaifanya kazi unayoipenda, je, ni mawazo yapi huwa yanakuja kichwani mwako? La hasha. Kama umeweza kutafakari kwa kina ndani ya sekunde hizo 15, yawezekana umetambua kuwa ukiwa unafanya kazi yako unayoipenda hauwezi ukawa na mawazo. Ila pia ukiwa na mawazo hata yale machache yatakuwa yanakuja tu na wewe hautoweza kuyafikiri. Sijui tupo sawa? Mfano, wewe unapenda labda kucheza mpira. Kipindi unacheza mpira, mawazo yale yatakayokuja kichwani mwako yatakuwa ni mawazo machache sana. Na yale mawazo yanayokuja kichwani mwako kwa namna yoyote ile hautoweza kuyatafakari. Naamini sasa umenipata. Kumbe tunapofanya vitu tunavyopenda huwa hatuna muda wa kufikiria mawazo yoyote yanayokuja katika vichwa vyetu. Kumbe bila kufikiri, upotofu ndipo huibuliwa. Kumbe bila kufikiri tutakuwa juu zaidi tukiwa na uhuru, amani juu ya kiburi tulicho nacho. Nikiwa na maana kwamba kiburi, mawazo ya ubinafsi yatajitenga. Ni kwamba tukiwekeza nguvu zetu kufanya vitu tunavyovipenda, tutambue kwamba hatutoweza kuwa na fikra hasi katika maisha yetu. Sijui unanielewa?
Tukiweza kufanya vitu vyetu tunavyovipenda kwenye maisha yetu kila siku, haitakawahi kutokea hata siku moja tukaishi tukiwa na fikra hasi, kwa sababu kila siku tunayafanya yale tunayoyapenda. Hivyo mawazo au fikra hasi hatutoweza kuyapa kipaumbele katika fikra zetu, hasa katika kutafakari. Hivyo basi, kama tulivyoweza kutambua katika sehemu zote zilizopita kuwa mwanzo wa mwanadamu kuteseka kisaikolojia au kihisia ni kutafakari. Kumbe tusipoweza kutafakari mambo hasi, sisi kama wanadamu hatuwezi kuteseka. Sehemu ya 8 ndiyo sehemu ya mwisho. Ni kwamba tukifanya yale tunayoyapenda, hatutoweza kuwa na fikra hasi. Hivyo basi, kama hatutokuwa na fikra hasi, hatutoweza kufikiria mambo maovu au mambo hasi. Na kama hatutoweza kufikiria mambo maovu au mambo hasi, pia hatutoweza kuteseka kwa namna yoyote ile, iwe kihisia au kisaikolojia. Naamini marafiki mmeweza kunielewa. Sehemu hii ya 8 imeweza kutupa jibu ya yale yote yaliyokuwa yanatusumbua katika fikra zetu. Labda niongeze haya machache kwa kusema kwamba tukiacha kufikiri mawazo hasi kwa kufanya vitu tunavyovipenda, binadamu hatutoweza kuteseka. Naomba kama wewe ni kijana kuanzia miaka 20 na kuendelea, chukua haya machache yatakusaidia. 1. Hakikisha kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote, unailinda sana afya yako, kwani utajiri wa kwanza kwa mwanadamu ni afya njema. Hivyo linda sana afya yako. Namba 2, kama kijana, jifunze kukumbatia shida, raha na malengo yako binafsi. Jifunze kukumbatia shida zako, raha zako na malengo yako binafsi. Namba 3, usiwekeze nguvu zako kwenye uoga, bali wekeza nguvu zako kwenye kuamini. Namba 4, kama unahitaji kuwa mwenye furaha sana kwenye maisha yako, ondoa matarajio kutoka kwa mtu yeyote yule isipokuwa wewe mwenyewe. Namba 5, tambua kuwa hautokuwa kijana milele. Hivyo basi, jitengenezee furaha kila siku ya maisha yako. Namba 6, katika maisha haya usijaribu kumbadilisha mtu, ila angaika sana kubadilisha mfumo wako wa maisha na wanadamu wengine. Mwisho na namba 7, Kuwa mahiri sana kuweka hisia zako sawa. Nikiwa na maana, jifunze kuwa na mhemko chanya kwenye maisha yako. Haya yote tukiweza kuzingatia, hatutoweza kuwa na fikra hasi kwenye maisha yetu. Hivyo basi, hatutokuwa na muda wa kufikiri mambo hasi kwenye maisha yetu. Na kama hatutokuwa na muda huo, ni kwamba hatutoweza kuteseka kihisia au kisaikolojia. Marafiki, naomba niishie hapo sehemu ya 8, na ndiyo sehemu ya mwisho. Nawashukuru sana sana sana. Naomba kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Usisite kutembelea YouTube channel yangu hii, kwani nitazidi kuupload video mbalimbali zenye kutuleta pamoja, kutuelimisha na kutupa faraja katika maisha yetu. Asanteni sana marafiki. Kumbuka, mtumie na mwenzio, share na mwenzio, mkaribishe na mwenzio kwenye YouTube channel yangu hii, tuweze kufurahi sote. Asante. Bye bye.